Musa amepanda mlimani kwenda kuongea na Mungu. Alafu huku chini wajamaa wameona Musa anachelewa. Si ndio? Kwa hiyo watu wakamfuata Haruni wakaambia tutengenezeni ndama, sio ndama. Tuende tu mstari wa 15. Tuende mstari wa 15 Kutoka. Anasema basi Musa akageuka akashuka toka mlima, katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake ambazo zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele za vita maragoni. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Hata alipoyakaribia marago, akaiona ile ndama na ile michezo. Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanya nini hata ukaleta dhambi hii juu yao? Yeah? Nini? 32. Anasema wamekufanyia nini hawa jamaa? Wamekupa nini mpaka ukaleta dhambi juu yao? Nilikuwa sijasema sura 32. Si ndio hapo sasa 32. Toka mstari wa 22. Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake, wewe unawajua watu hawa, ya kuwa wamejielekeza kwa nini? Kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto ile dhahabu, akatoka ndama huyu. Mmemsikia akisema? Nyie hamjamsikia. Eh? Eh? Anasema nimewaambia wa jamaa walete dhahabu. Walivyoleta dhahabu nikavunja vunja zile dhahabu. Alafu nikachukua zile dhahabu nikazitupa kwenye moto. Nilipotupa kwenye moto panga, akatokeza ndama. Muujiza. Sasa zingatia, walivyomwambia Haruni tutengenezee miungu, hawakumwambia Mungu gani? Huyo ndama alitoka wapi? Ndani ya Haruni. Hawakusema Mungu wa namna gani, wasa tutengenezee tu Mungu aturudishe Misri. Kwa hiyo jamaa akachukua dhahabu, anataka kumdanganya Musa, maana anaona aibu yani kusema alitengeneza ndama. Kwa sababu gani? Wamisri walikuwa wanaabudu nini? Ng'ombe. Ni Mungu mmoja wapo. Kwa hiyo ina maana walikuwa wametoka Misri, lakini Misri haijatoka ndani ya Haruni. 25. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, dhambi ni nini? Maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao. Ndipo Musa akasimama katika malango ya marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko toka mlango hata mlango kati ya marago, akamchinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenziwe na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Sasa ukisoma hii story ni very interesting. Kabla ya Musa kuteremka chini, Kule juu Mungu ndo alimwambia teremka, mstari wa 7, teremka haraka watu wako wamejichafua. Musa ndo wa kwanza kumuomba Mungu kwamba Mungu usiwatendee mabaya hawa watu. Ukiwatendea mabaya Misri watasikia, alafu watasema ni kwamba umeshindwa kuwarithisha. Biblia inasema Mungu akagairi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema and God repented of evil intended to do. Kwamba Mungu akatubu, akagairi nini? Kuwatendea mabaya. Kwa hiyo akamalizana. Musa anashuka huku chini, anaona hiyo kero ambayo Mungu alikuwa ameiona juu. Musa ndo wa kwanza kusema akachinje kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshasamehe. Kule juu amemalizana na Mungu. Mungu amesema sasa nimewasamehe. Jana fika chini alivyoona ambacho Mungu alikuwa amekiona akasema wapi? Chinja wote. Na Biblia inasema Lawi wakaenda sawa sawa na neno la nani? Wakachinja watu sawa sawa na neno la nani? Musa anasema Bwana amesema, lakini Biblia yetu inasema ni kwa sawa na neno la nani? Na ndio maana watumishi wa Torati wanapenda kuchinja wenzao. Ukiondoka kanisani kwangu, si nilipotokaga kwenye ile kanisa tukoga na mke wangu na Dorcas alikuaga huko, haleluya. Wakasema, wakaambia mke wangu usimfuate mmeo, atakufa. Kila mtu anayetokaga anakufa. Mke wangu akaja akaniambia, nikamwambia, akamwambia watakufa wao na kiongozi wao. Hafi mtu hapa. Wala sio sijui neno. Nikamwambia kama kiongozi wao ametumwa na mimi nimetumwa kwenye Mathayo 28, yeye ni nani wa kunizuia? Hafi mtu hapa. Wakaanza kuja na ramli. Nilala usiku nimeota mume wako amekufa ameenda kuzimu. Nilala usiku nimeota. Wengine wanaambia hivi unalalaje na yule mwanamume? Unajua ana nyoka. Hivi nyoka ana miguu? You see? Kazi yao ni ukiachana naye ni chuki, ni ugomvi. Hakutakii mema, nataka ufe. Na kinachochochea hiyo nini? Torati. Kumbuka hapa Musa ameshuka na mbao mbili za Torati za amri 10, ndo anashuka nazo. Advertisement ya kwanza anawaona, anazitupa. Kwa hiyo siku ya kwanza Torati inatoa, wanakufa watu 3,000. Kwa sababu inaleta nini? Mauti. Si ndio? Ungeweza kuita ukasema tuongezee hapa 4, ni huduma ya nini? Huduma ya mauti. Huduma ya mauti inaua. Anasema pia ni huduma ya nini? Huduma ya adhabu. Si ndio? Huduma ya adhabu. Kama unaandika mistari hapo unaweza kuandika mstari tulioandika, lakini Wakorintho wa pili 3 mstari wa 7 hapa juu na mstari wa 9 hapa chini kwenye huduma ya adhabu. Wakorintho wa pili 3 kwenye pointi namba 4 ni Wakorintho wa pili 3:7 na pointi namba 5 ni Wakorintho wa pili 3:9. Huduma ya nini? Ya mauti. Mtu 3,000. Alafu angalia jinsi ilivyo. Anasema nenda kwenye marago. Kila Mlawi, kumbuka Mlawi wanakaa mbele za Bwana wakihudumu. Si ndio? Tungesema ni watumishi. Anasema nenda kaue ndugu yako. Alafu ukimaliza ua na jirani yako. Leo hii nenda milimani kwenye maombi walokole walipo. Nenda kasikilize wanaomba nini. Kasikilize jinsi ambavyo wanaua na kuchinja wenzao. Wangapi wanaelewa? Hawaombi kitu kingine hicho tu. Hapa Arusha wako pia nao wanaomba. Kimama kimoja kinabii kiko na watu wake wanaomba bize Huruma Gadi afe. Sasa mimi najiuliza, pilipili usioila inakuwashia nini? Una habari Mimi hata babu wa Loliondo alipotokeza ananyesha watu kikombe, sikuthubutu kuomba dhidi yake. Maana kwangu mimi ilikuwa ni aibu. Kwamba kama tunaweza tukapiga foleni, watu wakapiga foleni leo hii, wakaenda Loliondo kunywa kikombe, maana yake ni kwamba sisi watumishi tumeshindwa kuwa majibu. Sasa kuweka bize unamuua yule, kwa nini usirekebishe huo ujinga ulionao ndani uondoke, watu waje kwako? Nilikuwa naongea na mpendo hapa kule kwao, ananiambia kule kwao Babati kule kuna mama mganga wa kienyeji panaitwa KSMC. Si namna pekee nitaweza kupambana na yule mama ni kwa kufundisha watu nini? Ukweli, na sio nianze nakata, napiga, navurumisha, piu. Sikiliza. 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 Paulo alipokwenda Efeso alikuta wanamwabudu Mungu anaitwa nani? Artemi. Kwa Kiingereza Diana. Paulo alifanya nini? Alifundisha watu. Alifanya nini? Alifundisha. Anasema akakaa kwa muda wa miaka 2 akifundisha. Baada ya hapo neno la Bwana likaenea kote. Anasema watu wakaanza kuleta vitu vya uganga, wakawa wanachoma moto, hawataki tena irizi na kadhalika. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo jamaa mmoja anaitwa Dimitri ambaye ndiye alikuwa anatengeneza vinyago hivi watu wanaabudu, Akaanza kuhamasisha watu wenzake, akasema jamani, Paulo ametuharibia biashara, watu hawamwabudu Artemi tena, watu wameachana na Artemi. Biblia inasema mji mzima ukataharuki, na wengine wakawa wanalia hata hawajui kwa nini wanalia. Kwa hiyo ya watu kama hao, badala ya kwenda unaanza kusema no, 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 nenda karibu na hapo, anza kufundisha hao watu, watu waelewe, watu waanze kuwa majibu, Wakristo hao wawe majibu. KSMC itageuka, baadaye itakuwa Mawenzi, alafu baadaye itakuwa zahanati, alafu baadaye itafungwa. Si kama ni ukweli? Kwa hiyo usihangaike na watu. Mtu akitokea anafundisha mwache. Acha afanye hicho anachokifanya. Kama umeshindwa kuwa majibu, sana sana ona aibu, nenda mbele za Bwana mwambie sasa ni hivi. Huyu ibilisi ana adabu, ananizalilisha kabisa. Kwa hiyo Musa alipoleta Torati, watu 3,000 walifanya nini? Walikufa. Hebu tuende siku ya Pentekoste, Roho wa uzima alipokuja.
Haleluya.
Matendo. Mpo? Ama mpo? Matendo ya Mitume malango ya pili, ile mastari kwa mstari wa 36. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 36. Anasema Petro anahubiri. Anasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa nani? Bwana na nani? Na Kristo. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake nani? Yesu Kristo. Na Yesu alileta nini? Neema na nini? Na kweli. Mpate ondoleo la nini? La dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha nini? Cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Torati iliua watu elfu ngapi? 3.
Roho Mtakatifu alipokuja kwa sababu ya neema na kweli, watu elfu ngapi? 3 walipata nini? Uzima. Wewe unataka ipi? Unataka ipi? Kwa hiyo hii ni huduma ya mauti na hii nyingine ni huduma ya nini? Huduma ya uzima. Si ndio? Hii nyingine ni huduma ya nini? Huduma ya adhabu, na hii nyingine ni huduma ya nini? Huduma ya haki. Tuko sawa? Tuko sawa? Ama tuko sawa? Mimi sielewi kweli. Hivi unaweza hiyo kaanza kuombea mtu mwingine afe? Roho mbaya tu. Oh, matomola. Tuendelea. Sasa mtu asaidie kufuta hapa. Haleluya. Mpo? Mpaka hapo unataka agano lipi? Neema na kweli ama unataka torati? Kwani hamtaki torati? Tunaendelea. Agano la sharia, agano la neema. Tuko sawa? Tuko sawa? Okay. Namba ngapi? Namba 6. Agano la sheria linadai haki kutoka kwa mtu mwenye dhambi ambaye hawezi kuwa nini? Mwenye haki. Si ndio? Na ndio maana tuna maombi ya nini? Rehema na nini? Na utakaso. Kwa sababu watu wanajitahidi kila siku kuwa wenye haki, alafu akiangalia kwenye vipimo hawezi. Lakini sheria inafanya nini? Inadai. Inadai. Unanielewa? Kwa hiyo unadaiwa utoe kitu ambacho hauna. Unadaiwa ufanye kitu ambacho hauwezi. Ndio maana kila siku ukienda kwenye amri 10 ukijiangalia, ambayo kama kioo, sifai. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Agano la neema linatoa haki kama zawadi. Si ndio? Warumi 5:17. Si ndio? Hapa ungeweza kuweka kwenye hichi kipengele panaweka Wagalatia 3, sawa, mstari wa 10, si ndio? Na huku unaweka Warumi 5:17. Tuko sawa? Ama tuko sawa?
Huku ngapi? Huku kuna agano la
Wagalatia 3:10. Maana sasa lazima utimize nini? Maagizo yote ya Torati. Si ndio? Actually kwa Galatia 3:10 na ongezea hapo Yakobo 2. Ama tukasome kidogo. Ha? Na tutasoma baadaye. Tutarudi huko. Leo tuziweke nani kwanza tofauti.
Yakobo 2. Yakobo 2.
Nini?
Umesema Yakobo 2, Yakobo 2.
Yakobo 2 mstari wa 10 hadi 11. Upande huo huo wa sheria. Maana anasema ukitimiza zote ukavunja moja, umevunja ngapi? Na sheria ziko 613. Kwa hiyo nikitimiza 612 na nusu, alafu nikakosea ile nusu, na hesabiwa nimevunja. Sasa wewe unajua ngapi? 10 zenye hata kukumbuka vizuri ukumbuki. Tuko sawa? Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Ukisoma Warumi, sio Warumi, Waebrania. Tena Waebrania. Kwa Waebrania uko wapi? Waebrania malango ya 8 mstari wa 10, Waebrania 8:13 anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kufanya nini? Na kutoweka. Kwa hiyo anasema ili agano la sheria ni agano la nini? La kale, si ndio? Kuukuu ndio inaandikwa hivyo, nalo limechakaa, si ndio? Hii namba 7 hapa ni agano jipya lenye ahadi, ni agano jipya lililo nini? Mstari wa 6 pale, lililo bora zaidi, si ndio? Na lina ahadi bora zaidi, si ndio? Kwa hiyo Waebrania 8:13, alafu upande huu unaweza kuweka pia Waebrania 8:6. Sawa. Kwa hiyo kama unatumia agano la kale kuukuu lililochakaa, unadhani maisha yako yatakuwaje? Yatachakaa, yatakuwa kuukuu. Je, tuangalie kipengele kimoja kuhusiana na hiyo, alafu nitawapa break ya dakika chache. Haleluya. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Wapara wamenichunia. Bwana Yesu atukuzwe. Mchaga na mpare kazi kweli kweli. We mhudumu, hebu nipe supu ya baridi hapo, supu ya moto. Mtani sio supu, ni subu. Luka 5 mstari wa 36. No, yeah. 36, nifafanue kitu kidogo.
Tunapiga piga story tu. Luka 5:36 akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Unaelewa anachosema? Nyie hamjawahi kuvaa nguo kuukuu eh? Eh? Ukiwa na kasuruali kako kamechoka choka, si ndio? Alafu ukachukua kiraka kipya ukaweka, si ndio? Nini kinatokea? Eh? Eh? Nguo inafanya nini? Kwa sababu imefanya nini? Imechoka. Kwa hiyo ukichukua mtu aliyezaliwa mara ya pili alafu ukamfanya aishi kwa kufuata agano la kale ambalo ni kuukuu, lazima avunje nini? Lazima avunje agano. Hawezi litunza. Kama huamini, angalia maisha yako. 37. 37 anasema hivi, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya atavipasua vile viriba, divai yenyewe itafanya nini? Itamwagika, na viriba vitafanya nini? Vitaharibika. Sawa? Anasema ukichukua mtu aliyezaliwa mara ya pili alafu ukamfanya aishi kwa agano la kale, agano la kale ni kiriba cha zamani, kiriba kipya ni agano jipya. Kwanza ukichukua mtu aliyezaliwa mara ya pili ukamfanya aishi chini ya agano la kale, anasema atakachofanya huyu mtu, kwanza atavunja vunja hiyo sheria, agano la kale. Akimaliza kulivunja vunja kwa sababu ya aibu na kujiona hafai, anaacha nini? Wokovu. Wangapi wanafahamu watu ambao walishaokoka walikuwa moto, sasa hivi wako baa? Eh? Watu walikuwa Yesu Yesu Yesu, sasa hivi wako waganga wa kienyeji. Ni kwa sababu alivyokuja kanisani akawekwa kwenye agano la kale, agano la sheria, akaanza kufundishwa pale. Kila siku anaambiwa ni kwa sababu kuja kwenye mkesha, kwa sababu hujatoa fungu la 10, kwa sababu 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 wewe ndo tatizo, wewe ndio tatizo. Wangapi wanajua kwamba ukienda kwa mganga wa kienyeji huwa akosea hata siku moja, ni wewe unakosea masharti ya dawa. Mganga huwa akosei, ni wewe ndo unakosea masharti ya dawa. Na kwa maana hiyo anakupa masharti makali zaidi.